Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni katika channel hii ya Binti Sayuni 50 au bado hujasubscribe, naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya inapotoka kila siku ya Jumanne. Jumamosi huwa natoa neno la Mungu kwa ufupi sana, kati ya dakika 3 na dakika 5. Na sasa hivi tuko katika series ya affirmations. Tunaangalia affirmations au mahakikisho mbalimbali ambayo yanatusaidia sisi katika safari yetu ya wokovu na katika kumjua Mungu zaidi na zaidi na katika kukua katika imani. Leo namshukuru Mungu tunaenda kumalizia series hii ya shule maalum ya Mungu au God's Special School. Tunaenda kumalizia na darasa muhimu sana, nalo ni darasa la kumjua Mungu. Hili darasa ndilo ambalo linaenda kuzaa series ijayo. Katika series hii tutaenda kuangalia kumjua Mungu kwa namna mbalimbali. Basi ninaomba ukae mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi karibu tena katika darasa jipya na la mwisho katika series hii ya God's Special School. It doesn't mean nimegusia kila kitu ambacho utaenda kujifunza katika safari hii ya wokovu. Hapana. Mimi kama mwanadamu naona mafunuo ambayo nimeyapata katika series hii. Haya ndio mafunuo niliyoyapata katika series hii. Kwa hiyo nipo tayari kuendelea na series nyingine ambayo inazaliwa na darasa la leo. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kumjua Mungu. Ni darasa ambalo kila mtu atapita. Kama tunavyojua ni muhimu sana kumjua Mungu. Usipomjua Mungu hutaweza kumtii. Usipomjua Mungu hutaweza kumwamini. Usipomjua Mungu hutaweza kuendelea katika safari ya wokovu. Usipomjua Mungu, yani mambo mengi yanashindikana. Yale yote ambayo Mungu amekuandalia utashindwa kuyafaidi. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua Mungu. Kwa hiyo tutaenda kutumia maneno ya Mungu, neno la Mungu kuangalia kwa nini ni muhimu kumjua Mungu. Kama kawaida yetu tunafanya nini kumjua Mungu, alafu tutaangalia nani ambaye katika Biblia ameonekana kwamba kweli alimjua Mungu na ambaye alishindwa kumjua Mungu na hasara zake. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia katika Ayubu 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana. Yaani Ayubu anakuambia tu sio kwamba umjue, lakini mjue sana Mungu. Kwa hiyo sisi wote tunajua katika mahusiano yoyote yale ni muhimu sana kumjua yule mtu unayekuwa na mahusiano naye. Hata mtoto mdogo anapozaliwa, kitu cha kwanza anachojaribu kukifanya ni kumjua. Kwanza kabisa, mtu wa kwanza ambaye mtoto atamjua ni nani? Ni mama yake. Ndio maana kama wewe umeshaikuwa na mtoto, kama wewe ni mwanamke, unajua, hata ukiwa mwanaume unaona kabisa kuna wakati kitoto kina siku 3 siku 4 kikisikia sauti ya mamake kinashtuka, unajua huyu kishamjua mamake. Anamlilia, kishamjua mamake. Umeona? Kwa hiyo pale ni kwa sababu ya mahusiano ambayo unakuwa nayo, lazima umjue yule mtu. Tunaenda kuangalia na sisi mahusiano yetu na Mungu. Sasa kumjua Mungu sio tu kuwa na maarifa ya kichwani. Yaani watu wengi duniani ukimwambia unamjua Mungu atakwambia ndio, au anaweza kukwambia sio, wale ambao hawaamini kabisa. Lakini mara nyingine inaweza kuwa ni head knowledge. Kumjua Mungu tunatakiwa tumjue Mungu mioyoni mwetu. Unaona? Sasa na tunakuja kumjua Mungu nini? Kwa kusoma Biblia, kusikia mafundisho juu yake, alafu hayo mafundisho na kulijua neno kunatusaidia kuwa na mahusiano ya karibu na ya kibinafsi na Mungu. Kwa hiyo yani in essence ni kwamba tunaposema kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano naye. Na mtu yoyote, hata mke na mume wanapooana, mara ya kwanza wanaweza wakasema naolewa naye namjua mimi, lakini you will be surprised ukishaolewa au ukishaoa kwamba kumbe nilikuwa sijui, kumbe nilikuwa sijui. Na sisi mahusiano yetu na Mungu ni hivyo hivyo, ni yanatusaidia kwenda kufanya nini?
Mahusiano yetu yataongezeka jinsi ambavyo Mungu anajifunua kwetu, na sisi tunakuwa tu kila siku tunashangaa, nilikuwa sijui hiki kuhusu Mungu, nilikuwa sijui kuhusu Mungu. Kwa hiyo pale uhusiano wako unazidi. Kwa hiyo kwetu sisi kumjua Mungu ni kuishi maisha ya uhusiano wa karibu. Yaani maisha yako yanakuwa ni ya karibu na Mungu, ya utiifu, ya ibada, lakini vyote hivi lazima uvifanye kwa kupitia Kristo. Kwa sababu uko duniani ipo miungu mingi, lakini huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu lazima upitie kwa Kristo na utapata matokeo. Ndio yale Ayubu aliyosema, utapata amani. Matokeo ya kumjua Mungu ni amani ndani yako, utapata ulinzi wa kiroho, utapata baraka za rohoni na za kimwili. Unaona? Ndio maana Ayubu anasema ndivyo mema yatakavyokujia, amani na mema yatakavyokujia. Sasa tunatakiwa tumjue Mungu kivipi? Mungu yani kikawaida tuseme hivi, hata uishi eternally, yani hata tukitoka hapa tutaenda mbinguni, bado mbinguni tunaendelea kumjua Mungu siku hadi siku. Yani there is no end ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani tunatakiwa tumjue Mungu kama muumba wetu, kama Mungu mwenye enzi. Tunatakiwa tujue tabia zake, sio tu kama unatakiwa umjue yeye kama yeye, kama hivyo nilivyosema, kama yeye muumba, mponyaji na vitu mbalimbali ambavyo tutaenda kuviangalia katika series yetu inayokuja. Lakini tunatakiwa tujue tabia zake. Mtu yoyote unaweza kusema mimi namjua Monica. Unamjua Monica kama Monica, labda unaijua sura yake, labda unamjua Monica kwamba ni mwanafunzi mwenzako au ni mfanyakazi mwenzako, lakini tabia zake labda hujazijua. Utakapoanza kujua tabia zake, hapo ndio sasa itadetermine utampenda au umpendi kwa tabia zake. Sasa na sisi tunatakiwa tujue tabia za Mungu, kama vile Mungu anasamehe, Mungu anahukumu kwa haki, Mungu ni wa upendo. Lakini vile vile tunatakiwa tujue mapenzi yake, anapenda nini. Hata ukimjua mwanadamu mwingine, unatakiwa ujue anapenda nini, anapenda chakula gani, anapenda kufanya kitu gani, anapenda kutembea, anapenda kusikiliza muziki, anapenda kufanya nini, anapenda kufanya nini, mapenzi yake ni nini. Na sisi vile vile tutakuwa tumjue Mungu, mapenzi yake kwako wewe binafsi, kwa familia yako, kwa nchi yako, kwa kanisa, kwa ulimwengu mzima, kwa kizazi hiki. Mungu anataka nini? Unatakiwa ujue. Unatakiwa ujue sifa zake. Yeye ana sifa gani? Ni mpole, ni mtakatifu, ni mwenye nguvu, ni mwenye huruma, mwenye haki. Unatakiwa ujue. Unatakiwa ujue sheria zake. Neno lake linasemaje? Neno lake linasemaje kwangu mimi? Neno lake linasemaje kwa kanisa? Unatakiwa ujue njia zake. Njia za Mungu ni zipi? Anafanyaje kazi? Vitu kama hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka tuvijue. Sasa sisi tutamjuaje Mungu? Sasa tumeshajua kwamba tutakuwa tumjue yeye kama yeye, tutakuwa tujue tabia zake, mapenzi yake, sifa zake, tutakuwa tujue neno lake, na tutakuwa tujue njia zake. Sasa mimi nitazijuaje hizo? Nitafanyaje? Kwa kitu cha kwanza tunatakiwa tumtafute. Tunatakiwa tutafute Mungu kwa bidii. Neno la Mungu linasema Isaya 55:6, mtafute Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Kwa wakati uko hai, Mungu anapatikana kwako. Wakati unapumua, Mungu anapatikana kwako. Na neno la Mungu linatu encourage wote kumtafuta, maana ni wakati huu ndipo ambapo Mungu anaweza kuonekana kwetu na Mungu anaweza kuwa akatukaribia. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hiyo sisi ndio tuna jukumu la kumtafuta. Yeye alishatutafuta. Unajua Mungu ndio kwanza alianza kututafuta, alianza kutuita, akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo sasa yeye amesha, ndio maana pale msalabani amefanya hivi mikono, anakukaribisha wewe ndio usogelee msalaba. Kwa hiyo kama wewe unaangalia hii series na bado hujausogelea msalaba, ninakualika kuusogelea msalaba, kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu kingine ambacho kitatusaidia sisi kumjua Mungu ni kulisoma na kulitafakari neno lake. Umeona? Kwa sababu hili neno, ukienda Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, neno lilikuwepo toka mwanzo. Na hata ukienda katika Joshua 1 mstari wa 8 anatuambia kwamba hili neno tunatakiwa tulisome kwa bidii usiku na mchana, tulitafakari mchana na usiku, ndipo tutakapofanikiwa. Kufanikiwa kwetu, mafanikio ya mwanadamu sio kuwa na mali nyingi, Sio kuwa na akili nyingi, sio kuwa na hekima nyingi. Mafanikio ya mwanadamu ni kwamba umemtafuta Mungu na umeupata uso wake. Umeona? Kingine bwana ambacho kitatusaidia katika kumtafuta Mungu ni kumtii. Kumtii. Sasa umeshamtafuta kwa bidii, umeshalisoma neno lake. Sasa neno lake utakiwi tu lisome likae kichwani au moyoni, linatakiwa hilo neno ulitii. Neno la Mungu linatuambia Waebrania 11:8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Umeona? Kwa hiyo Ibrahimu alisikia neno. Mimi na wewe tunalisikia neno. Hata leo hapa napoongea hili ni neno la Mungu, unalisikia. Je, unalifanyia nini? Imagine Ibrahimu ambapo angeitwa alafu asingelitii, asingeweza kumjua Mungu, kwa sababu alipotoka kutoka pale, baadaye akaja akamjua Mungu, akamjua Mungu. Ndo pale wakati anamtoa mwanae akasema, you are the Jehovah Jireh, wewe ni Mungu unayetoa. Asingejua hiyo kitu kama angeendelea kukaa huko kwa Wakalidayo. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tumtii. Kadri tunavyomtii Mungu anajifunua kwetu. Kingine ambacho tunatakiwa tukifanye ni kumwamini Mungu. Kwa hiyo kwanza umemtafuta, alafu umemtii, lakini lazima umwamini. Usipomwamini hutamjua, kwa sababu imani ndiyo currency ya mbinguni. Maandiko, neno la Mungu linatuambia kwamba maandiko yale yakatimizwa yaliyonena Ibrahimu, alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Neno hili limeandikwa katika kitabu cha Yakobo kwamba Ibrahimu kwa sababu alimwamini Mungu alihesabiwa haki, na ndio maana akaitwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu asingemwamini Mungu, asingekuwa rafiki ya Mungu. Na kuna neno katika Waebrania inasema yoyote, nadhani katika Waebrania 11 inasema hivi, yeyote anayemwendea Mungu lazima amwamini kuwa yeye ndiye. Umeona? Lazima umwamini kwamba kuwa yeye ndiye na kwamba yeye ni rewarder of those who walk diligently. Umeona? With him. Kwa hiyo lazima kumwamini Mungu. Tunapomwamini Mungu, Mungu na yeye anajifunua zaidi kwetu. Kingine tunachotakiwa kufanya ni kumwabudu. Lazima kumwabudu Mungu kwa sababu tuliumbwa tumwabudu. Samueli wa kwanza 13:14 inasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru ya kuwa mkuu juu ya watu wake wote, kwa sababu wewe kulisikia neno lile Bwana alilokuamuru. Umeona? Sasa huyu ni nani huyu Samueli anamwambia Sauli. Lakini huyu mtu Mungu aliyemtafuta ni Ibrahimu, na tunajua sifa, ni Daudi. Sifa kubwa ya Daudi ni kuabudu. Wote tunajua kitabu cha Zaburi. Karibu Zaburi nyingi zimeandikwa na Daudi ambazo ameziandika wakati akiwa huko msituni, wakati anachunga kondoo na wakati anamkimbia mfalme Sauli wakati anataka kumuua. Lakini Daudi sifa yake kubwa ilikuwa ni ibada. Ibada, kusifu, kuabudu ndio ilikuwa vyake. Na Mungu anataka hivyo hivyo. Na kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa kumwabudu Mungu, Mungu alikuwa anajidhihirisha sana katika maisha ya Daudi. Na ukienda katika Zaburi nyingi utagundua Daudi anasema Mungu ni mwamba wangu, Mungu ni kimbilio langu. Yaani alimjua Mungu Daudi kwa sababu ya tabia yake ya kuabudu. Kingine ambacho tunaweza kukifanya ili mimi na wewe ili tumjue Mungu ni kumtumikia. Tunapomtumikia Mungu, Mungu anajifunua kwetu. Kumbukumbu Torati sura ya 10 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Umeona? Kwa Mungu anavyovitaka vitu vyote, pamoja na kuwa wewe ni mcha Mungu, pamoja na kuwa wewe unaenda katika njia za Mungu, yani unamtii, pamoja na kuwa unampenda Mungu, lakini zaidi ya hilo unatakiwa umtumikie Mungu. Utakapomtumikia, na waangalie watu wote katika Biblia ambao walimtumikia Mungu, walimjua Mungu kwa namna ya ajabu. Na mfano mzuri nitakaokupa ni Paulo. Paulo Wala hakutembea na Yesu, hakuwa kati ya wale wanafunzi original 12 wa Yesu. Lakini kwa sababu alimtumikia Mungu, alipata mafunuo ambayo hata kina Petro kama waliyapata hawakuyaandika. Lakini tunajua kwamba alifanya haya yote, aliyapata kwa sababu ya utii wake, kumtafuta Mungu kwake, lakini zaidi ya yote alimtumikia Mungu. Kitu kingine kitakachoweza sisi kumjua Mungu ni mawasiliano. Jamani, hamna uhusiano usiokuwa na mawasiliano. Hakuna mawasiliano, hakuna mahusiano. Short and clear. We mtafute, mfikirie mtu yoyote ambaye umesoma naye darasa la kwanza au la pili. Kwa nini sio rafiki yako sasa hivi? Na alikuwa rafiki yako sana wakati ule, kwa sababu hamna mawasiliano. Kwanza si ajabu hujui hata yuko wapi. Na mara nyingine na sisi hivyo hivyo, we forget where is God. Hatuendi kwake kumwabudu, hatuendi kwake kuomba, hatuna mawasiliano naye yoyote. Lazima hapo tunapoteza kule kumjua Mungu. Lakini mfikirie mtu ambaye ana mawasiliano na Mungu kila wakati, huyo mtu atamjua Mungu. Neno la Mungu linatuambia ombeni bila kukoma, kwa sababu tunapoomba ndio tunawasiliana na Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Tunaposhukuru mawasiliano na Mungu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Umeona, katika huo mstari tu nimeshajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwangu mimi ni kuomba bila kukoma na kushukuru kwa kila jambo, na kwa kufanya hivyo ninakuwa na cement mawasiliano yetu. Lakini Mithali 4 inatuambia, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Unajua mawasiliano ni two way, eh? Huwezi ukawa wewe unaongea unaongea amen. Yaani wakati unaomba huna nia ya kumsikiliza Mungu anakwambiaje. Tunatakiwa tuwe na muda. Mara nyingine tunaenda tu mbele za Mungu, Mungu nimekuja leo kukusikiliza. Au wakati unasoma Biblia unasema, Mungu leo nasoma Biblia, wakati nasoma hii Biblia naomba ongea na mimi kupitia neno lako. Mungu naenda kulala, naomba ongea na mimi usiku wakati nimelala nimetulia. Mungu naenda for a walk, wakati naenda kutembea natega masikio yangu kukusikia. Tunatakiwa kwenye mawasiliano wakati wote tuwe na muda wa kusikiliza, sio kuongea tu na kulalamika. Sasa matokeo ya kumjua Mungu ni nini? Au tukishafanya hivi vyote, kwa sababu Mungu atatufundisha hivi vyote ninavyovizungumzia kumjua Mungu. Mungu atatuposition in a place where ambapo tutaweza kujua haya mambo yote, kama leo hivi ambavyo Mungu amenifunulia na mimi na share na wewe. Kwa hiyo tutakapochukua hizi hatua za kumtafuta Mungu, tutaanza kuona matokeo katika maisha yetu. Na tokeo la kwanza ndio kama alivyosema Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Patakuwa na amani ipitayo amani zote, ile amani Bwana Yesu aliyosema, amani hii nawaachieni, si kama ya ulimwengu huu. Umeona? Amani ambayo unapita kwenye moto unaonekana kama unapita kwenye maji ya baridi. Unapita kwenye storm unaonekana kama unapita juu ya bahari, kama Yesu alivyopita. Na sio hivyo tu, mema yatakujia. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba kuna mema. Mawazo ya Mungu ni mema, kutupa sisi amani na expected ending. Haya ndio mambo ambayo utakayapata katika maisha yako. Inawezekana usiwe bilionea, lakini kuna mema, kuna amani, kuna furaha, kuna ushindi, kuna wokovu. Mungu atakuokoa na mambo mengi, kuna ulinzi. Unaona, watu wengi huwa tukifikiria mema yananijia, basi unataka uwe tajiri. Utajiri sio lazima. Kwa watu wengine kuwa tajiri panaweza kumuondoa kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo kwako wewe iko kitu sio chema, kwa hiyo Mungu hawezi kukupa. Mungu anakupa kitu chema. Umeona? Sasa kingine ambacho kitatufanya tukishamjua Mungu sana tutamuelewa. Unajua ukimjua mtu unamuelewa. Maana kuna level hapo. Ninakujua afu nakuelewa. Maana naweza nikakujua nikakudescribe jinsi ulivyo, lakini mambo yako mengine unayofanya mimi nakuwa sikuelewi, nakuwa nashangaa shangaa. Kwa nini amefanya hivyo? Unajua hata mara nyingi sana tunamshangaa Mungu, kwa nini Mungu amefanya hivyo? Ni kwa sababu gani hatujafika level ya kumjua na kumuelewa. Sasa palikuwa na vijana wanne, Shadrach, Meshach na Abednego. Sorry, vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, walivyokuwa wanatupwa kwenye tanuru la moto, wakamwambia mfalme, Mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Maana aliwaambia waabudu sanamu au Watupwe kwenye moto. Wakasema yani tunaomba, hamna haja ya kukujibu. Kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia. Na umeona? Na wenyewe walikuwa wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo wangekuwa hawamtumikii Mungu wasinge qualify kwenye hili jambo ambalo wanaenda kulisema. Wanasema Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wake, e mfalme. Umeona? Hao walimjua Mungu kwamba Mungu ukishamtumikia Mungu atakuokoa. Kwa hiyo saa nyingine sisi tukiwa tunapita kwenye moto kwa sababu hatumjui Mungu, tunafikia Mungu hatupendi au Mungu ametuacha. Lakini hawa sio kwamba walimuona Mungu pale au walikuwa na vision au walikuwa wameshaota au walikuwa wameshakuwa prophesied, hawakuwa na prophecy, hawakuwa na nini, lakini walikuwa wanamjua Mungu to the point walimuelewa kwamba hata kama tukiingia kwenye huo moto, Mungu wetu anao uwezo wa kutuokoa katika mkono wako. Kingine ambacho kitatusaidia, matokeo ambayo tutayaona, yani kwamba hiyo tokeo la kwanza ni kwamba maisha yetu tutakuwa tunapita sehemu watu hawaelewi kwa nini sisi tuna amani, kwa sababu tunaelewa kusudi la Mungu. Mtu mwingine atakwambia yamekupata hayo kwa sababu umetenda dhambi, lakini wewe kwa sababu unaelewa kwa nini unamjua Mungu, utaelewa kwa nini unapita pale. Hiyo ndo point. Kingine, utakuwa na uwezo wa kumtumaini Mungu, yani utakuwa na trust na Mungu. Unajua ukimjua Mungu, yani kama mimi nimeolewa sasa hivi na miaka 31, kuna vitu mtu akiniambia nini mume wako amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, naweza nikasema yani sina haja hata kumuuliza, naweza nikajua sio. Au nikasikia kuna kitu kimefanyika, najua ni yeye ndo amefanya au mtu kaongea yeye. Lakini point ni kwamba panakuwa na trust kwa sababu unamjua. Kwa hiyo sasa wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao utatikisika wakaa milele. In English inasema those who trust. Na hapa mimi point yangu ilikuwa ni kwenye kutrust. Ukishamjua Mungu utamtrust Bwana. Yaani hata ukiwa unapita kwenye moto kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wanaamini kwamba Mungu will, yani hatawaacha wateketee. Unajua saa nyingine kinachotufanya tulielie ni nini? Kwa sababu hatumjui Mungu, hatumwamini kwamba Mungu atakuja kutuokoa hapo tulipo, au Mungu atatuponya, au Mungu atatubariki, au Mungu atatusaidia. Lakini ukishamjua utaamini, kwa sababu unajua ndio tabia yake kuokoa, kukomboa wale ambao wanamtumikia. Kingine, tutakuwa na confidence, uhakika. Unajua kuna tofauti ya kuwa na uhakika afu na kuwa na trust. Unaweza ukamtrust mtu, lakini panatokea vitu fulani unakosa uhakika, kwa hiyo ile trust inaondoka. Neno la Mungu hivyo hivyo linatuambia hawa wao vijana, unaona confidence waliokuwa nayo katika kumtrust Mungu. Yaani katika kumtrust Mungu unatakiwa uwe na confidence. Ndio maana ukiangalia barua nyingi za Paulo anasema kwamba I have confidence kwamba Mungu aliyeianza kazi njema kwenu ataenda kuimaliza mpaka kuja kwake Bwana Yesu. Lazima uwe na confidence. Ukimjua Mungu, Paulo alimjua Mungu mpaka alikuwa na confidence kwamba this is what God will do. Na sio kwamba alikuwa na mafunuo, lakini kwa sababu anamjua. Kitu kingine kitakachoweza kutusaidia, tutajua mapenzi yake. Ukimjua mtu lazima ujue mapenzi yake. Yaani kama mimi naweza nikatoa tena mfano, mimi mume wangu ali ugali. Kwa hiyo eti siku moja niibuke tu asubuhi niseme napika mchana, jioni sijui napika ugali, eti naweka na mapochopocho namwekea hapo. Sasa atanishangaa, ataniona wewe vipi zime? Lakini say leo tukienda saa nyingine tunaenda nyumba ya mtu ambaye hamjui, unamkuta na mtu amesevu ugali. Umeona? Amesevu ugali, tunamwambia tunakuja kuwatembeleni, mtu anapika ugali. Hajui mapenzi ya mume wangu. Na sisi tutakuwa tufike kwenye sehemu kama hiyo ambayo tunajua mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwa sababu hiyo msiwe wajinga bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kumbe kutokujua mapenzi ya Bwana ni kuwa mjinga. Kwa nini usijue mapenzi ya Mungu? Neno la Mungu liko hapo, usome Biblia. Kwa sababu ujinga unajua sio tu ujinga ni kutokuwa na ufahamu. Na ujinga dawa yake ni kutafuta maarifa. Tusi ni kuwa mpumbavu. Lakini sasa neno la Mungu linatuambia tusiwe wajinga. Ina maana tujielimishe, tutafute elimu. Shika sana elimu.
Shika sana elimu. Sasa waliofaulu ni wale wale vijana wangu watatu, ndio nimewaweka kwamba wale watatu vijana wa Kiyahudi, Shadrach, Meshach na Abednego. Kwangu mimi binafsi naona kwa kweli walimjua Mungu mpaka wakakubali kuingia kwenye tundu la tanuru la moto bila hofu kabisa. Wakasema hivi, na Mungu akiamua kutuokoa na iwe hivyo. Yaani walijua kwamba huyu Mungu ana discretion. Unajua saa nyingine tunamfanya Mungu hana discretion, eh? Tunafikiri kwamba lazima Mungu anifanyie hivi. Lakini hawa vijana walimjua Mungu to the point kwamba walijua Mungu yeye ni Almighty God. Anaweza akafanya au asifanye kwa mapenzi yake yeye. Na akifanya au kutokufanya haimpunguzie yeye kuwa Mungu, na impunguzie kusema kwamba yeye sio mwokozi au yeye hapana. Kwa hiyo hawa walifika mahali walimjua Mungu kwamba wakasema, mfalme, sisi tutaingia kwenye moto, Mungu tunamtumikia atatuokoa, na asipotuokoa that is good and it's well and good, we are good. Mungu asipotuokoa. Wapendwa, Mungu atusaidie katika hilo. Walioshindwa sasa, Farao. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Umeona? Kwa hiyo huyu Farao bwana mwenyewe kasema hamjui Mungu. Kwa hiyo kwa kutokumjua Mungu kwake akafanya kiburi kuwaachilia wana wa Israeli. Alipigwa mapigo, mapigo kwa mapigo. In the end akaona amewaruhusu, akawafuata tena. Alivyoona bahari imepasuliwa, kwa sababu hamjui Mungu, hakujua bahari imepasuliwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na yeye akaingia. Kilichofanyika, alikufa. Unaona umuhimu wa kumjua Mungu, unajua njia zake. Sasa Mungu huwa anajifunua kwetu kwa kadiri ya sisi tunavyomtafuta. Pale make nilianza ujumbe kwa kusema kwamba tunaanzaje kumjua Mungu? Tunaanza kwa kumtafuta. Unavyomtafuta ndivyo Mungu anavyojifunua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na kwa kusema hivyo, mimi ninamalizia hii series ya leo. Ninaomba mpendwa, wote tuwe inspired, tuchague kumtafuta Mungu, tuone uso wake. Lakini naomba tukutane tena katika series mpya ambayo tunaenda kuangalia sasa tunapomtafuta Mungu, Mungu anaweza akajifunua kwetu kama nani na kwa nini Mungu anajifunua kama hivyo, na inatusaidia nini Mungu atakapojifunua kwa namna mbalimbali ambazo Mungu anajifunua. Sasa ninaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Na kwa wale ambao bado hawajamjua Mungu, hata kujua tu kwamba Mungu anakusamehe dhambi zako, Mungu ni Mwokozi. Ninaomba leo fanya hilo shauri la kumjua Mungu kama Mwokozi, na kwamba Mungu anakupenda sana, ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aje kukuokoa. Ninaomba usiache kusubscribe, share, like and comment. Tuonane wakati mwingine, Mungu akipenda. Amen.